Habari za asubuhi Paulo Laurent.
Salama bwana,
Naona upo ofisini.
niko ofisini yangu. Ofisi yangu inaitwa Toa Vikwazo.
Asante sana. Vipi, unaweza kutuambia nini kuhusiana na habari za maisha ya ukimbizi?
Maisha ya ukimbizi ni kama vile masomo. Unapokimbia unakuja kuingia kwenye masomo na kwenye mitihani ya magumu kweli, lakini ukimbizi sio raha. Ukimbizi ni haramu kabisa. Unajua hivi venye tuko tunikaa katika manchi ya watu wenye nchi zao wengi wameshasononeka na sisi wakimbizi, lakini tunaweza sema tu ili lisikilizwe ya kwamba mtu na kwao. Umoja wa Mataifa iweze kuweka zile nchi ambazo zinanyanyasika na vita, tuweze kurudi manyumbani. Huku kwenye tuko tunikaa kwenye manchi ya watu wameshasononeka, na tutaweza kuja kuona zingine balaa na balaa kule manyumbani kwetu ama kule kwenye nchi zetu tulikimbia kwa sababu ya matatizo ya majanga ya vita, lakini huku tunapoikaa wenye nchi wale ambao tuko tunaikalia wameisha sononeka sana, lakini wakongomani wengi waduru waduru hawavioni hivi, wanatudika tudika, wewe kaa kimya, wewe uko na kifomu cha tokeni sawa. Kwenye fomu ya tokeni kuna swali, hakuna sura ya mtu.
Ipo, sura ya mtu ipo.
Sura ya mtu ipo, sura ya mtu ipo, lakini tuliambiliwa hizo fomu zote kama mzima, fomu zote ziko sawa, lakini kuna fomu ambayo inabaguliwa isiende nchi hata sijui kama kunanyelewa. Hii fomu ambayo inabaguliwa haingiliwekwa kila kitu. Kuna muhuri wa serikali, kuna muhuri wa UN kama hapa tulipo sasa. Tumetengwa kwa sababu ni kile kistari cha Bluetooth kile ndio kinaona sisi hatuwezi kusaidiwa kwenda nchi ya tatu. Sisi hatukisaidiwa kwenda nchi ya tatu wakati kule
Lugufu.
Lugufu njo kwenye tuliambiliwa fanyeni maamuzi ya busara, na kule kama tuliambiliwa fanyeni maamuzi ya busara, na kule kama sensa zilipita zikaweka watu hawapo, eh? Naomba unielewe vizuri, maana kule njo kulikuja source bwana. Gari nyingi zilienda Kongo na zingine zikaja huku. Wale wote ambao walikuja kuitwa kwenye sensa expert Njala ambayo ilitumikwa hapa tarehe 18 mwezi wa 11 2013, sensa ikafanyiwa, ilisemewa yeyote ambaye iko ndani ya kambi atapata mafanikio hii na atapata zawadi. Matangazo ilitangazwa paka ikafukuzisha wengine wa zone, eti walitangaza sana. Sasa wale wa zone ambao waliotangaziwa na sisi ambao tulipata majanga ya sense mpaka sasa hivi kuanzia 2014 ndio tulianza kupata matokeo. Njala katupa zile fomo PPDS, vile vifomo vya nani fomo nyepesi, tulikuwa bado hatujapewa hivi vya blue. Sasa tena ikaja kufanyiwa tena ya 2019 ndio tukapewa vile mafomu vya rangi ya sasa. Kitu cha ajabu kwenye sensa hii ya expert Njala tulionekana sura mbili, midomo sio ya kwako, we sura sio yako, vidole ndio vyako, jina ndio lako. Hii iko nini? Sensa ilikuja kwa matusi au ilikujaje? Mimi nishangaa sana. Sensa ile ya expert Njala hii iliisha, na ile ndio ilikuwa sensa halisi. Lakini hii ingine ambayo ilifanyiwa 2019 tarehe 5 mwezi wa 8, ile haikuwa sensa halisi. Maana ingelikuwa sensa halisi, wale watu waliopata matatizo kwenye sensa ile ya Njala wote tungilikuwa vizuri, tungilikuwa vizuri.
Vizuri.
Hata hawa ndugu zetu wakimbizi ambao wangelikuja, wao nao ndio wangelianza kuangaliliwa sasa kufanyiwa sensa, lakini bajeti haipo, bajeti haipo. Warundi kufika bajeti ikaonekana. Bila kukokota sana tu, nisikokote sana. Sisi tunanyanyasiwa, lakini tuko na haki ya kupewa fomu originale. Wakongomani waduru waduru wanatucheka, nyinyi mlikuwa wapi? Sisi tuligusa kompyuta kule Lugufu. Mwana hapa tulikuja kufanyiwa sensa kutoka Lugufu 2010 na watu wa kutoka Kanembu. Mbona scope zinatoka Afrika Kusini? Na hiki ndio watu ambao watakuwa wanakiona. Scope zilitoka Afrika Kusini, zilitoka na sura moja. Kwa nini hazikutoka na sura mbili?
Moja.
Na itakuwa aje mimi nikaikaa ina fomo ya ambayo mpaka sasa hivi ni stari ya blue. Mimi kama nilipewa sasa scope ya sura moja na ile fomo ya sura moja, yaani ule ambao alikuwa ananipa matatizo hayuko. Kwa nini yeye asingie ndani ya kambi miaka yote hii? Kuja kuona tumedhulumiwa tu.
Lakini vyote tuweze kuviweka mikononi mwa Bwana, maana ofisi iko pale kusikia matatizo ya watu, lakini kuna ofisi zingine sijui kama ni ofisi bandia, kama ni ofisi gani, ukiingia wanakutazama kama vile wewe sio mtu. Mimi ofisi ya namna hii nawaambieni, mimi natoka, siwezi kuangaliwa hivi kama vile mtu mwenye kujinyamba.